Bwana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutoka kwa mitandao ya kijamii this time around here.
Ya, bwana, nimekiona na naweza kusema kwamba kwa hiki ambacho ameweza kukielezea kinatoa tafsiri na picha jinsi gani ambavyo kwanza kabisa tatizo hili liliweza kumuumiza yeye kama PAULA.
Ndio, tunaweza tukasema lilimuaffect kisaikolojia kutokana kwamba kwa kipindi kile alikuwa hajafikisha miaka 18.
Ya ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunamregard kama mtoto, na ndio maana picha za Rayvanny na yeye zilivyovuja kidogo, mama yake aliweza kujaa sumu na akaweza kwenda mpaka polisi kutafuta msaada na vitu fulani kama hizo, na ndo muda huo huo ambao bado hajafanya birthday yake ya 18, Harmonize pia alimfanyia hichi kitu ambacho ameruka Snapchat akiwa anakisema, pengine ni kitu ambacho kimewafanya watu waamini kwamba Harmonize alikuwa nayo haki ya kuomba msamaha kwa kile ambacho alimfanyia PAULA, lakini sio tu PAULA, mpaka mzazi wake kwa maana ya KAJALA.
Ya ndio. Ya, kwa namna ambavyo PAULA ameweza kuelezea, kwanza kabisa mtazamaji anabidi akumbuke kitu ambacho PAULA aliweza kufanyiwa au kiliweza kutokea baina yake na Harmonize.
Ndio. Ndio.
Tunakumbuka nyuma wakati PAULA akiwa na mahusiano na Rayvanny, lakini pia Harmonize alikuwa katika mahusiano na mama yake, namaanisha KAJALA ndio.
Ndio. Na KAJALA. Ndio.
Basi katika mahusiano yao Harmonize pia aliweza kuvutiwa au aliweza kutamani kutaka kutoka na PAULA.
Ndio.
Pale ndio tulianza kuona drama nyingi zikianza. Wakati huo tunakumbuka kwamba alikuwa akitoka na mama yake na PAULA ambaye ni KAJALA.
Ndio, ambaye ni KAJALA.
Sasa Harmonize aliweza kuvutiwa pia na PAULA na kuanzisha kampeni ya kuweza kutaka kuwa tena na PAULA kwa kipindi hiko.
Ndio. Ndio. Kwa lugha nyepesi wanasema alitaka kula kuku pamoja na mayai.
Kitu ambacho kiukweli kilipelekea PAULA kuweza kuchukia, lakini pia kuitoa out kuonesha kwamba Harmonize sio mtu ambaye anajali, lakini pia ni mtu ambaye kiukweli anafanya mambo kinyume na taratibu zilivyo, kwa sababu huwezi kula kuku pamoja na mayai yake kama ambavyo watu wanasema.
Ndio. Yeah. Ndio. Na mayai.
Kwa hiyo kitendo kile kiliweza kumkwaza na kuweza kuachia baadhi ya videos kama uliweza kubahatika kuziona kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio, zile za zima taa, washa taa.
Ya,
Tunaweza tukasema kwamba alimshtaki moja kwa moja kwa mama yake kwanza, lakini pia akamshtaki kwa Watanzania.
ndio.
Yaani kwa maana hiyo alizichukua zile video akamwambia mama, "E bana, baba mimi naona ananifanyia kitendo hiki na hiki." Maybe ndio kitu ambacho kilikuja kumchukiza zaidi KAJALA.
Ya,
Lakini pia tunakumbuka baada ya kuwa amemwambia KAJALA, hatujajua ni wenyewe, lakini bila shaka ni wenyewe kwa sababu video zilikuwa kwenye mikono yao.
ndio.
Wakaamua waweze kuzivujisha. Pengine tutakuja tumsogeze mtazamaji na kile ambacho kiliwakuta baada ya kuvujisha video hizo na maisha mengine yakaweza kuendelea.
Ya.
Harmonize aliomba msamaha. Tunahisi kwa hichi ambacho PAULA amekieleza na amekifanya tayari amemsamehe, au bado kuna mazingira ambayo yatazidi kuwa magumu kwa upande wa wote hawa wawili, most especially kwa upande wa PAULA pamoja na Harmonize, kwa sababu tunajua kwa KAJALA hakuna shida tena.
Ya, kwa hiki ambacho ameweza kukielezea na kusema kitu ambacho aliweza kufanyiwa, lakini pia kuomba umma au Watanzania msaada zaidi na ushauri waweze kumsaidia ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya.
Ndio. Ndio.
Kwanza ni jambo kubwa kuongea kitu ambacho kilikuwa kinakukwaza moyoni. Kisaikolojia wanasema ni kama unapunguza mzigo ambao uko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo alichokifanya PAULA ni amepunguza kile ambacho alikuwa nacho ndani ya moyo wake.
Ndio. Ndio.
Sasa tutegemee kuona kwamba huenda akaweza kumsamehe kwa sababu kile alichokuwa kinamsumbua ameshakisema.
Ameweza kukitoa nje. Tunaweza tukasema ametema sumu ambayo ilikuwa mwilini.
Ya ndio. Mm,
Wanasema inasaidia sana kuona kitu umekutunza kwenye moyo wako, lakini ukaweza kukitoa nje, kitakufanya uweze kupata energy upya na pengine kikufanya wewe uwe mwepesi zaidi kutokana kwamba ulikuwa umebeba kitu sasa umekitoa nje.
mm,
Kama ambavyo tulimwambia mtazamaji wetu, baada ya pale, baada ya Harmonize, tunakumbuka kipindi hicho Harmonize alikuwa ameenda Moshi, ameenda kushuti video ya Attitude ile na H Baba, ambayo baadaye H Baba alilalamika kwamba kulipwa, na akina PAULA na wenyewe wakasafiri wakaenda Dubai pamoja na KAJALA.
mm, mm,
Zile picha zikavuja, Harmonize akarudi Dar na akina PAULA wakarudi. Kwa taarifa zilizopo kutoka mtu mzima Juma Lokole ni kwamba walivyofika tu hivi nyumbani, Defender likawachota pale. Likawachota na walichotwa kwa dharau, nasikia, kwa sababu walikuwa wanasema wawekwe ndani mwezi mzima. Harmonize huko H Baba anaendelea kuwa rekodi, machawa wengine wanazidi kupiga piga kelele, wachukue au wachukue hivyo na hivyo, wakawekwa ndani wakalala siku moja.
mm.
Tunahisi labda hii yenyewe ndio ilimvuta mpaka KAJALA aweze kutumia muda mrefu kuja kukubali zile ofa ambazo Harmonize amezitoa. Hapa katikati tukaona KAJALA na posti caption tata,
Ya, kutokana na hicho pia ni vyanzo ambavyo kiukweli viliweza kuchangia pia kwa KAJALA kuweza kuchelewa, kwa sababu unajaribu kuimagine mateso na mambo ambayo aliweza kuyapitia, japokuwa yeye hakuwa na hatia, ila upande wa pili wa HARMONIZE ambao ndo ulikuwa una hatia, lakini bado uliendelea kufanya vitu ambavyo kimsingi hakupaswa kuvifanya.
Ndio. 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 Yeah.
Kwa hiyo kwa kile ambacho HARMONIZE aliweza kukifanya kwa KAJALA na familia yake, of course nilitegemea reaction kama hii ambayo tuliweza kuiona kwa KAJALA, kuto kushuka chini kwa wakati, lakini pia kuendelea kuamini kwamba HARMONIZE hakustahili msamaha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuliona ameonyesha msimamo mpaka kwa baadhi ya watu ambao kimsingi ni wakubwa kidogo waliweza kuingilia.
Waweza kuingilia kati na kuweza kuweka nguvu zao pia.
Ya, kwa hiyo kitendo cha watu wengi kuweza kuingilia nadhani ndio kimepush sana kwa KAJALA kuweza kurudi. Kwa hiyo this time tunaona tena PAULA ameruka live na kuweza kuelezea vyanzo na sababu ambazo zimempelekea yeye asiweze kutoa msamaha kwa wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha yeye kuruka live hivi nadhani ni kutafuta sana sana maoni, lakini pia ushauri kutoka kwa watu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo nategemea kuona watu wengi wakubwa ambao kimsingi walianzisha ile kampeni ya kumwambia KAJALA Masanja arudi kwa
KAJALA aweze kurudi kwa PAULA. Kwa HARMONIZE, I mean.
HARMONIZE. Nafikiri pia wataweza kuanzisha kampeni ya kuweza kutaka PAULA aweze kumsamehe HARMONIZE kwa hiki ambacho ameweza kukielezea.
HARMONIZE aweze kumsamehe kwa moyo mkunjufu pia, kutokana kwamba tumeona mpaka sasa hii imeanza kumhusisha PAULA hadi na mzazi wake. Hii imekuwa ni kubwa sasa, kwa sababu inaonyesha imemchukiza PAULA kwa namna moja ama nyingine, mpaka kitendo cha kumfuta mzazi kwenye biography yake, kwa maana sio mzazi, yani ina maana ni kama vile anakuwa amemkataa kwa namna moja ama nyingine, na hiyo yote ni inachagizwa na mapenzi ya HARMONIZE pamoja na KAJALA, pengine ndo inataka kumuaffect pia PAULA mpaka anajitenga, anajitoa kwenye hii familia au anajitoa kwenye huu karibu wake pamoja na mama yake.
Ndio. Yeah.
Pengine hii inahitaji pia kama ambavyo umesema kwamba inahitaji nguvu nyingi pia iende kwa PAULA na kumfanya aweze kusamehe kiroho safi kwenda kwa mtu mzima Rayvanny, I mean kwenda kwa mtu mzima HARMONIZE kwa kile kitu ambacho kiliweza kuhappen. Sasa hivi tumemwona KAJALA amejichimbia kidogo, ameenda kula bata mbuga za wanyama, na HARMONIZE pia amekuwa kimya. Watu wameweza kuhusianisha kwamba hawa watu wameenda kwenye safari yao kimya kimya, ila hii ni mipango ambayo KAJALA ndiye mtu ambaye anaposti, afa HARMONIZE hatujaona akienda gym. Tunajua HARMONIZE mtu wa gym kila siku, hatujamuona gym, lakini KAJALA ndo tunaona anaposti akiwa mbuga za wanyama. Pengine hao watu wako wote au kuna nini?
Yeah, inawezekana, lakini pia na ili kuthibitisha kwamba watu hao wako wote, kupitia hiyo posti ambayo mwanadada KAJALA aliweza kuiweka ikionyesha kwamba yuko kwenye mbuga za wanyama, tuliweza kuona mtu wa karibu na HARMONIZE au chawa wa HARMONIZE ambaye tunamfahamu kwa jina la Mwijaku aliweza kuruka kwenye comment section ya KAJALA na kuweza kucomment, lakini hakucomment tu maneno ambayo kimsingi alikuwa mepesi.
Ndio. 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 Ndio.
Aliweza kusema kwanza kabisa anampenda KAJALA, lakini pia anasema anatamani kuona mpaka kufikia mwezi wa 7 wawili hao wamefunga ndoa na wamepata mtoto, na akasema kwamba itapendeza sana kama atazaa na Makonde.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha kwamba tayari watu hao wako pamoja.
Ndio.
Lakini pia kutokana na hicho tuliweza kuona shabiki mmoja aliruka na kwenda kumuuliza Mwijaku kwamba wewe ndio uko karibu nao, hebu tuambie hao watu wamerudiana.
Ndio. Ndio.
Bila kupepesa macho Mwijaku aliweza kumjibu ndio wamerudiana. Kwa hiyo ni viashiria ambavyo vinaonyesha kabisa wawili hao wako pamoja this time, yeah.
Ndio. Wameshakuwa pamoja. Bana, tutegemee vitu vingi hapa, usinikote kusogeza na kila kitu ambacho kina happen. Lakini mwishoni mwa video hii tunaomba usisahau kutuwekea maoni yako comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe kutoka comment section. Noma noma. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Naitwa Bella.